Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. E bana, kama ulikuwa unadhani klabu ya Yanga inatania katika kesi yao dhidi ya Bernard Morrison, basi jua kuwa klabu hiyo ipo serious kweli kweli, na hiyo ni baada ya mahakama ya usuluhishi wa michezo yani CAS kuweka wazi kuwa wataisikiliza kesi hiyo Alhamisi hii ya Julai 29, 2021. Hapo awali CAS walitoa taarifa kuwa wangeisikiliza kesi hiyo Julai 23, ambapo baadaye walitoa taarifa kuwa ni siku ya Eid el-Hajj, hivyo ilisababisha wao kusogeza mbele kesi hiyo, ambapo Jumamosi kupitia tovuti yao waliweka ratiba rasmi ya kesi hiyo kuwa itasikilizwa, ikiwepo ile ya Bernard Morrison dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Kupitia tovuti hiyo ya CAS wameorodhesha kesi tatu zitakazosomwa hivi karibuni, ambapo kesi namba CAS 2020 mkwaju A mkwaju 739 Yanga Sports Club na Bernard Morrison itasikilizwa Julai 29. Kwa upande wa uongozi, Yanga umesema kuwa bado unafuatilia kesi ya winga huyo Bernard Morrison ambaye amehamia kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, huku wakiweka wazi kuwa wanaamini kuwa haki itatendeka, huku wakiamini kuwa Simba watapokonywa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara waliochukua kwa kuwa wamemchezesha mchezaji asiyekuwa halali. Bernard Morrison kwa sasa anacheza katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo kabla ya kujiunga na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi alikuwa akichezea Yanga Sports Club, huku usajili wake wa kuhamia Simba ukigubikwa na utata mkubwa wa kimkataba. Aidha, baada ya Morrison kujiunga na Simba, Yanga waliamua kupeleka kesi hiyo katika mahakama ya usuluhishi ya michezo CAS, ambayo mamlaka hiyo inaendelea kufanyia kazi kesi hiyo. Afisa habari wa Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli alisema kuwa watu wanatakiwa wawe watulivu kuhusu kesi hiyo, kwani bado inafanyiwa kazi na mamlaka husika, hivyo baada ya maamuzi watawapora Simba ubingwa wa ligi. Haki itatendeka juu ya kesi hii. Watu wanaona kama ni utani kuhusu hii kesi, ila ipo siku watafahamu kuwa kweli Yanga ilikuwa haitanii. Hivyo mashabiki wa Yanga wanatakiwa kuwa wapole, kwani hata ubingwa huu waliochukua Simba tutaupora baada ya kesi kukamilika, alisema Hassan Bumbuli. Kwa misimu minne Dar es Salaam Young Africans imeweza kuwa haijaweza kupata ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ama ile michuano ya FA. Sasa endapo wataweza kushinda kesi hiyo, wataweza kujinyakulia ubingwa huo wa ligi kuu Tanzania bara, ambapo Simba sasa atabakia na makombe matatu mfululizo badala ya kuwa wamechukua baada ya kupokonywa pointi ambazo watakuwa wamemchezesha Bernard Morrison. Basi tusubiri maamuzi ya kesi hiyo hapo kesho tuweze kujua nini kitakachojiri na Simba atapokonywa ubingwa ama la. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante.